Mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Naposema BBS kama kawaida tunamaanisha Bongo Boxing Story, story ambazo nakuletea zinazohusu mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania, stori zao mbalimbali kuhusiana na michezo, changamoto zao wanazozipata katika maisha na harakati mbalimbali katika kuendeleza mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Bana, tupo katika hatua za mwisho katika kuhakikisha kabisa pambano la kimataifa kubwa kabisa ambalo litakalofanyika huko Songea, uwanja wa Majimaji, itakayokuwa tarehe 30 mwezi huu kati ya Katompa kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na bondia wetu hapa Tanzania Selemani Kidunda Kaskazi. Pambano kubwa sana la kimataifa. Pia kutakuwa na mapambano mengine mengi makali, yani makali, ushasikia makali, yani makali, afu siku hiyo kutakuwa yani na kazi kazi. Mfano kama kuna pambano moja naweza kukutajia hapa kati ya Habibu Pengo, umeona maana, na Saidi Mkola. Eh bana, hii mechi kusema kweli kali, yani zitapigwa. Habibu Pengo kama unavyomjua, bondia kutoka kule Knuckles, mabondia ambao kusema kweli wana historia ambayo yani wana historia ngumu. Ukishasikia Knuckles yani si mchezo, kazi kazi kutoka chini ya uongozi wa kocha na Majaa pale, yani kazi kazi, yani mechi zitapigwa. Kusema kweli kutakuwa na kazi nzuri sana, si za mchezo. Shaona. Vile vile kuna huyo bondia ambaye anatoka kule Mbezi Beach kule Afrika sana kule, umeona, ambaye anaishi pande hizo, huyu anaitwa Saidi Mkola. Na huyu dogo kusema kweli hatari sana, dogo noma, afu moto wa kuotea mbali. Dogo ana nguvu, dogo ana spidi, alafu katika mechi zake zote alizo tangu aanze kucheza professional mpaka sasa hajawahi kupoteza mechi hata moja. Dogo vile vile kwanza anajiamini, anafanya kazi kwa umakini, kwa moyo zaidi, anajituma sana. Kusema kweli, hii ni pambano ambalo wadau na mashabiki wanalisubiri kwa hamu sana, katika mojawapo ya pambano itakalomsindikiza champion wetu wa Tanzania Selemani Kidunda atakaenda kurevenge na Katompa kutoka Kongo. Vile vile taarifa nilizonazo hapa katika meza yetu hii siku ya leo, bondia wa hapa nyumbani Tanzania ambaye kwa sasa amehamishia makazi yake nchini Marekani. Bondia huyu si mwingine ni Hassan Mwakinyo. Wapo mabondia wengine ambao wamehamishia makazi yao nchini Marekani kama Adam Kipenga na mwenyewe yuko Marekani, lakini Hassan Mwakinyo ambaye anaishi nchini Marekani katika jiji la Miami kule, umeona Florida Miami. Hassan Mwakinyo tumepata taarifa kwamba ndani ya Novemba na Septemba kuna pambano hapa atacheza, na amepata ofa ya mapambano matatu. Katika ofa ya mapambano matatu bado ana cheki ndani ya ofa zilizojitokeza pambano gani atakalocheza. Hizo ni taarifa ambazo tumezipata kutoka huko katika mtandao wa Instagram. Aliposti picha na akasema yupo katika maandalizi kuelekea pambano lake na anatamani afanye maandalizi ya asili, aje huku nyumbani Tanzania afanye maandalizi hapa, lakini uongozi wake ambao yani management yake ambayo huko inafanya huko imekataa yeye Hassan Mwakinyo kuja kufanya mazoezi Tanzania. Mazoezi yote atafanya kule kule Marekani na fight nzima atacheza huko huko. Tunamtakia kila la heri, tunaamini kabisa kwamba atafanya vizuri, kila kitu kikienda vizuri, maandalizi yakiwa mazuri, kila kitu kitakuwa vizuri tu, hamna kitakachoharibika, na tunaamini kabisa kwamba yuko vizuri na atafanya vizuri. Kuna taarifa nyingine ambayo hapa tumeona Hassan Mwakinyo amepiga picha akiwa amevaa nguo ambayo ina mistari mistari. Hii nguo unapoiona, hebu itazame vizuri. Nguo hii aliyoivaa ni bendera ya utambulisho wa watu wanaotambua mahusiano ya jinsia moja, yani mashoga na wasagaji. Kwa hiyo hii ndio bendera yao na utambulisho wao wa jamii yao. Umeona maana? Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kavaa. Ukimwona mtu aliyevaa nguo kama hiyo, elewa kabisa yeye ni mmojawapo, kama sio mmojawapo, ni mtu ambaye amevaa anatambua umoja wao huo. Kwa hiyo sisi hapa katika misingi yetu na tamaduni za Afrika hiki kitu hakipo. Moja. Vile vile sisi hapa katika taifa letu halitambui mahusiano ya jinsia moja hapa.
Tanzania. Vile vile sisi hapa Tanzania katika dini zetu zote mbili, kuanzia Waislamu na wale ambao sio ndugu zetu wengine ambao sio Waislamu, sote hatutambui mahusiano ya jinsia moja. Umeona, tunayapiga vita na hatuhitaji kabisa jamii ya Watanzania kuwa na kitu kama hiki. Umeona, ni kitu ambacho kusema kweli kimeharamishwa na jamii nzima, dunia nzima vile vile. Lakini kuna jamii ya watu ambao wanatambua. Naona ni ushaona. Kwa hiyo ni makosa kisheria na ni makosa kuona mtu anatambua umoja kama namna hii, kitu ambacho hakipo katika maisha ya mwanadamu. Kuna wengine wengi wa Tanzania wa hapa, jamaa wengine ndugu zetu wananunua nguo ambazo zinakuwa zina bendera ya hawa watu, umeona, bila wao wenyewe kujua. Ushaona. Ukimwona mtu ambaye anavaa nguo ya namna hiyo ambaye inatambulisha umoja wa namna hiyo, ushaona, ni vizuri kama wewe ukiwa unajua, ni vizuri kumfahamisha, kwa sababu mwingine anakuwa amevaa bila kujua. Sasa Hassan Mwakinyo yuko huko ambao yani makao makuu ya umoja huu. Sasa sijajua mdogo wangu anajua amevaa nguo hiyo bahati mbaya akiwa hajui, au ndio amevaa akiwa ndio memba, ushaona au sijui ndio vipi, yani sijajua. Kwa maana hiyo bana, hii imetushtua sisi. Tunaomba Mungu amfanyie wepesi, amwepushe na mitihani mbalimbali ya kidunia namna hii. Umeona, mitihani ambayo kusema kweli inatisha, mitihani ambayo kusema kweli yani ina changamoto nyingi sana. Kifupi la mwisho ni kwamba tunamtakia kila la heri katika fight atakayoicheza, anayokaribia kuicheza, kama taarifa tulizozipata sisi hapa UKC. Iende vizuri, mazoezi yaende vizuri na afanye vizuri na hatimaye ashinde. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizo, UKC TV.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.